Jana kulikuwa na matukio mengine, kulikuwa na tukio la upandaji miti, lakini pia kulikuwa na kufanya usafi katika soko letu la Nyashishi. Kwa hiyo ni matukio tofauti tofauti na tumeshirikisha makundi tofauti tofauti ili kila Mtanzania wa Misungwi afahamu umuhimu wa muungano wa nchi zetu. Sasa tumefanya leo ni tunahitimisha kwa bonanza la michezo. Tunafahamu michezo hukutanisha watu pamoja. Michezo inavunja beria, yani kutakuwa hakuna ukuta kati ya mtu na mtu, kwa sababu ndio sifa mojawapo ya michezo. Kwa hiyo tumesema leo kufikia kilele na maadhimisho haya ya muungano mwaka huu 2026, basi tuadhimishe kwa kufanya michezo mbalimbali. Unaona kuna timu zimetoka katika maeneo tofauti tofauti ya wilaya yetu, lakini pia na wilaya jirani tumewaalika ili kwa pamoja tukutane, tukumbushane umuhimu wa tukio hili la muungano. Sio tu kucheza na kufurahi, sababu michezo ni afya, na sio afya tu ya mwili na afya ya akili. Kwa hiyo leo watu wataburudika, watafurahi, lakini pia kutakuwa na burudani zingine za ngoma na vitu vingine kama hivyo. Lengo tu kusherekea, kufurahi, kukumbushana umuhimu wa muungano kama nilivyosema ile kauli mbiu. Lakini tunafahamu katika miaka 62 ya muungano, tukiulizwa kama Watanzania faida ya muungano, tunajivunia umoja na utulivu wa taifa letu. Tunajivunia ukuaji wa kiuchumi. Tunao miradi ya kimkakati ambayo ukiangalia ndani ya miaka 62 ya muungano ambayo inaendelea kujengwa. Leo kama nilivyosema ni siku ya muungano ikisindikizwa na kauli mbiu inayosema miaka 62 ya muungano, amani, umoja na mshikamano ni msingi wa maendeleo endelevu. Kupitia kauli mbiu hiyo, lakini umuhimu wa muungano kama nilivyotarajia kusema, na toa rai kwa wanamisungwi tuendelee kuuenzi muungano wetu, kuuhifadhi na kuupigania kwa gharama yoyote ile. Asitokee mtu ambaye si Mtanzania akaanza kukebehi na kuona hakuna faida ya muungano. Sisi kama Watanzania, na tunaitwa Watanzania kwa sababu ya muungano huu. Muungano usipokuwepo kutakuwa na Watanganyika na Wazanzibari, si ndivyo ndugu zangu? Kwa sisi tayari ni Watanzania, tunajivunia kuwa Watanzania. Kwa tafsiri hiyo tunaweza kusema kwamba tutaulinda, tutaupigania na tutautetea muungano wetu kwa gharama yoyote ile.
Ya vijana waipende nchi yao. Hakuna nchi nyingine, yani ni sawasawa na mama. Tanzania ni mama kwa vijana. Watunze amani iliyopo, wakiivuruga maana yake tunakwenda kuharibikia katika nchi hii. Hakuna shughuli yoyote ya kiuchumi itafanyika, hakuna chochote. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana, waipende nchi yao, waithamini kama wanavyothamini mama zao.
Leo tupo katika maadhimisho ya miaka 62 ya Muungano wenye kauli mbiu inasema umoja, amani, mshikamano ni maendeleo ya maendeleo endelevu. Kimsingi tuko hapa tumeandaa bonanza na bonanza hili limeanza kwa takriban tangu tarehe 20 ikiwa ni sehemu tu ya mwendelezo wa bonanza hii tunaita tumeenda kwa jina la Muungano Cup. Likiwa na lengo la kuhusisha watumishi, wanajamii, lakini pia wafanyakazi katika maeneo tofauti tofauti. Na leo ni kilele, tuko na jumla ya timu 20 ambao tumezusha katika hatua za mwanzo. Lengo kubwa ni kuongeza mshikamano, umoja wa kitaifa, lakini pia kuhakikisha wananchi wanakuwa wakishiriki shughuli za michezo ili kuepukana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwa ni pamoja na kisukari, lakini pia magonjwa ya pressure. Kwa pia tumekuwa na shughuli mbalimbali ambazo zimehusisha na michezo ikiwa ni pamoja na marathon tumezifanya katika maeneo tofauti tofauti za kuhusisha watu wa aina tofauti tofauti. Hiyo zote ilikuwa ni shamra shamra kuelekea kilele cha mbio cha miaka 62 ya Muungano. Mwito wangu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mheshimiwa Abedi Karume waliamua kwa nia njema kuzikutanisha nchi hizi mbili ili kuongeza umoja, mshikamano na amani. Hivyo basi kupitia leo na mimi naomba tu niungane na Tanzania wenzangu tuendelee kudumisha amani, umoja na mshikamano. Kwa kufanya hivyo kikweli kama Tanzania tutapata maendeleo, na hiyo ndio wito wangu kwa jamii kupitia maadhimisho haya ya miaka 62 ya Muungano.
Tuko hapa leo kuadhimisha miaka 62 ya uhuru. Tukiwa kwenye kuadhimisha huko, tumeshiriki michezo, Ungana na vyuo jirani wenzetu kwa kushiriki kuadhimisha miaka hii 62 tunaenzi siku yetu hii muhimu kwa kuadhimisha michezo. Tunatamani iwe ni jambo endelevu, jambo ambalo litahamasisha vijana hata wa mtaani, kwa sababu michezo ni ajira. Kwa hiyo wewe, mimi, wote tunatamani kufika sehemu fulani.
Leo ni siku ya kuadhimisha muungano. Nahamasisha vijana wenzangu tuendelee kutunza muungano wetu wa Tanzania. Lakini pia nahamasisha vijana wenzangu tuendelee kuitunza amani yetu ya Tanzania. Lakini pia nilikuwa naomba serikali kuboresha miundombinu ya michezo, kwa mfano viwanja na mipira, iboreshe miundombinu.